Tunachotakiwa ndugu zangu, sisi tujitambue. Na bahati nzuri Tanzania sisi ni wanachama wa SADC, soko la watu zaidi ya milioni 500. Lakini pia sisi ni wanachama wa Afrika Mashariki, soko la watu milioni 165. Wataalamu wetu kwenye mawizara na maeneo mbalimbali wanatakiwa watumie hii opportunity. Na ndio maana nawapongeza sana ninyi wakulima, mnatimiza wajibu wenu. Songwe mmelima mazao, saa nyingine bei inakuwa chache, inakuwa ndogo. Ni bahati nzuri tuko mpakani mwa Zambia na maeneo mengine ambayo hayakupata mazao vizuri. Ndio maana nimempa huyu Waziri Hasunga ashughulikie hilo. Akishindwa nitamshangaa sana. Aanzie basi hata hapa kwao. Aanzie hata hapa kwao. Nimewaletea naibu waziri wa michezo na utamaduni, ni wa huku huku. Kwa hiyo mna mawaziri wawili kwa mpigo. Uwanja wa mpira tena niombo mimi badala ya kumuomba yeye. Saka jenge hata pale Mlolo ka uwanja pale, hajachukua kura pale. Ni wapi pale jembo lililo lile? Mlolo. Ningekuwa mimi naibu waziri, ninakwenda naimarisha tu pale Mlolo. Huyu mwalimu si angesimulia tu baadaye. Sijamwambia hivyo bana, usije ukalaumu hapa. Najua na wewe una mwelekeo wa kuhamia CCM. Songwe oye! Ninachotaka kusisitiza hapa ndugu zangu wana Songwe, ninyi mmeanza vizuri. Mkoa huu unaenda vizuri. Mkoa wa miaka miwili tu na ushe, haya yote yanayotokea. Nimekuja njiani pale, nimepita kwenye ndege, nyumba za bati kila mahali, nyumba za bati tena za matofali ya kuchoma. Yaani mimi nimewashangaa ninyi kwa maendeleo. Yaani ninyi ni safi mno. Kuanzia uwanja wa ndege kule Songwe, nyumba tu za bati. Bati tu, mkono wa kushoto bati, kulia bati, nyuma bati, mbele bati. Unajua kabisa hawa ni watu wa Tanzania wanaotambua utanzania wao kwa ajili ya maendeleo.